Ya dhahabu inayouzwa kupitia makinikia au dhahabu ghafi zitawekwa katika mfuko wa maendeleo kwa manufaa ya jamii zinazozunguka migodi. Ina maana katika wastani wa uzalishaji wa ounce milioni 4.53 ni dola 27 milioni na 180 elfu, sawa na shilingi bilioni 62.514 kila mwaka. Hapa ninatoa mfano tu wa faida ya mazungumzo tuliyoyafanya na Barrick na faida tutakayoipata, na faida hiyo kubwa itawapatia wananchi wa Mwanza. Mwanza oye! Mwanza oye! Ndugu zangu, mambo ni mengi. Mambo ni mengi ambayo yamefafanuliwa vizuri kwenye ilani yetu ya uchaguzi. Hata wajasiriamali wadogo wadogo, ninyi Mwanza ni mashahidi. Miaka mitano ile ya utawala wetu, nafikiri ilikuwa mwaka 2017, wafanyabiashara wadogo wadogo mlianza kufukuzwa Mwanza. Nasema uongo au mmeshasahau kwamba Mwanza hapastahili ninyi wadogo wadogo kufanizia biashara? Tukazuia, tukasema Mwanza ni ya Watanzania wote, wafanyabiashara mahali popote ni lazima wafanye biashara yao. Hongereni sana wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa sababu hilo ndio lengo letu la kulinda masilahi ya Watanzania wote, na ndiyo maana tumeweka utaratibu kwamba mfanyabiashara kila mmoja anayetaka kufanya biashara unalipa 20,000 tu kwa mwaka mzima na unafanya biashara mahali popote. Tofauti na zamani, kila unapoenda kupanga biashara yako lazima ulipe 1,000 au 500. Unatumchicha lazima ulipe 1,000, na kesho unalipa na kesho kutwa unalipa. Ukijumlisha kwa mwezi ni 30,000, kwa mwaka unazidisha mara 12, ni maelfu mengi. Tukasema hapana, ni lazima tulinde rasilimali na biashara ya hawa wanyonge, na hilo ndio tumelifanya. Ndugu zangu, mambo ni mengi na najua watu wana hamu ya kusikiliza muziki, kwa sababu kama ni kunichagua mimi tayari wameshamaliza kunichagua, na kama ni maendeleo yote wameshayaona na hakuna mtu wa kuwababaisha, kwa sababu wanatambua walikotoka na mahali walipo. Lakini ninachotaka tu kusema, mambo yote ya maendeleo katika mkoa huu wa Mwanza yamefafanuliwa vizuri katika kitabu cha ilani. Ukienda kusoma ukurasa wa 129 hadi 130 umezungumzia juu ya elimu ya juu, lakini pia umezungumzia kuhusu afya. Ukienda kuzungumzia bima yako vizuri kwenye ukurasa wa 136 hadi 137. Tumepanga pia kuimarisha huduma za matibabu ya wazee, yamefafanuliwa vizuri kwenye ilani yetu katika ukurasa wa 143 wa ilani hiyo. Lakini pia kuhusu uimarishaji wa maziwa makuu yamefafanuliwa vizuri katika ukurasa wa 149. Sambamba na kuboresha huduma zimeendelezwa pia za miundombinu ya usafiri mwingine yamefafanuliwa katika ukurasa wa 74 na 79. Itoe hiyo kamera yako ipandishe juu kwa sababu inanipigia kelele. Kama tulivyoeleza mwanzo, tumepanga kukamilisha ujenzi wa reli kutoka Mwanza hadi Isaka na maeneo mengine ambayo yapo tumeandaa. Kwenye upande wa kilimo napo tumepanga hivyo. Ninachotaka kuwaeleza ndugu zangu wana Mwanza, tumejipanga vizuri.
Tumejipanga vizuri kuleta mabadiliko ya kweli katika nchi yetu. Tumejipanga katika maeneo yote, hata katika utamaduni na sanaa na michezo, nayo tumejipanga vizuri. Uhuru wa kuabudu, na nawashukuru sana viongozi wa dini, nao tumejipanga vizuri kuhakikisha wananchi wawe na uhuru wa kuabudu bila kubugudhiwa. Na ndiyo maana katika kipindi cha korona nilikataa kufunga makanisa na misikiti, kwa sababu huo ni uhuru wa watu kuabudu katika kuliombea taifa letu. Mwanza oye! Na katika hilo Mungu ametusikia, kwa sababu hakuna kitu chochote tunaweza tukashinda bila kumtanguliza Mungu. Na Mungu amekuwa mfano mkubwa kwa mataifa mengine yasiyomwamini Mungu, kwamba tumeshinda hata katika ugonjwa wa korona, na tunamshukuru sana. Mumshangilie Mungu kwa nguvu zote. Mungu oye! Lakini pia katika masilahi ya wafanyakazi, tumeajiri watumishi wapya 74,173. Na hivi majuzi kama mlivyosikia, tumetangaza pia ajira za walimu 13,000 ili walimu wetu tunaowasomesha wakapate mishahara. Lakini pia tumelipa madeni ya watumishi ya mishahara na yasiyo na mishahara yenye thamani ya shilingi bilioni 472.6. Ya kimishahara ni shilingi bilioni 114.5 na yasiyo ya kimishahara ni shilingi bilioni 358.1. Tumepunguza kodi ya pango kutoka asilimia 11 hadi 9 pay as you earn, na hivyo angalau mfanyakazi anapopeleka hela nyumbani anatoka na mshahara angalau mzuri. Tumefuta kodi ya mshahara ya shilingi 170,000 hadi 250. Aidha, tumelipa deni kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii yenye thamani ya trilioni 1.2 ambapo mingine yalikuwepo kwa zaidi ya miaka 10. Tumepunguza pia idadi ya mifuko ya hifadhi ya jamii kutoka 5 hadi 2. Lengo ni kuhakikisha wafanyakazi wanafaidika na mishahara yao ili kupunguza gharama za uendeshaji, hatimaye tuweze kuongeza mafao kwa watumishi. Kwenye miaka 5 ijayo tumejipanga kuendelea na mipango ya kuboresha maslahi ya wafanyakazi, na hii imefafanuliwa vizuri kwenye ukurasa wa 178 hadi 181 wa ilani yetu ya uchaguzi. Ndugu zangu, namalizia kuhusu swala la mahusiano ya kimataifa. Tumefungua balozi mpya 8 katika kipindi cha miaka 5. Balozi hizo ni pamoja na Algeria, tumefungua balozi Cuba, tumefungua Israeli, tumefungua Korea, tumefungua Qatar, tumefungua Namibia, tumefungua Sudani na tumefungua Uturuki. Sina uhakika kama kuna wakati tumewahi kufungua balozi nyingi hizi kwa kipindi kifupi. Aidha, nchi mbili za Ethiopia pamoja na Poland nazo zimefungua balozi zao hapa nchini. Tumeaminiwa kuongoza Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mimi baada ya kuchaguliwa tu nilikuwa mwenyekiti wa East Africa Community na ni zaidi ya mwaka mzima. Lakini pia tumeaminiwa kuwa mwenyekiti kuongoza Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Uwenyekiti wangu nimemaliza mwezi uliopita tarehe 17. Sasa kama tumeaminiwa hivyo na bado tumeendelea kuteua mabalozi wengi na kuwaapisha kwenda nchi mbalimbali, na hakuna nchi yoyote ambayo imevunja uhusiano na Tanzania. Hii ni kudhihirisha kwamba katika kipindi cha miaka 5 tumefanya vizuri katika masuala ya kidiplomasia. Tumetembelewa na viongozi wa nchi na taasisi mbalimbali za kimataifa ikiwemo Vietnam, India, Uturuki, Afrika Kusini, DRC, Ethiopia, Misri, Rwanda, Zambia, Zimbabwe, Uganda, IMF, Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika, IFAD na kadhalika. Kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 hadi 25 tunakusudia kuendelea kuimarisha mahusiano yetu ya kikanda na ya kimataifa, na hii ipo kwenye ukurasa wa 182 hadi 186. Ndugu zangu wana Mwanza, sasa namalizia malizia. Nimekuja hapa mimi na wenzangu wagombea ubunge 9 katika mkoa wa Mwanza pamoja na wagombea udiwani katika mkoa wa Mwanza. Lengo letu kubwa ni kuleta mabadiliko ya kweli ambayo tumeyapanga katika ilani ya uchaguzi. Ndio maana ninawaomba sana ndugu zangu wana Mwanza, nimepata makaribisho mazuri sana kuanzia jana. Makaribisho haya yaendane na kura nitakazozipata kwenye tarehe 28. Kishindo hiki nilichokipata wakati naingia Mwanza kikawe kishindo cha kweli kwenye tarehe 28 siku tutakapokwenda kupiga kura. Nataka siku moja nikija hapa wakati mmeshamaliza kupiga kura, mtuulize mimi pamoja na waheshimiwa wabunge na madiwani, uliahidi hiki kiko wapi? Uliahidi hapa pako wapi? Uliahidi hiki kiko wapi? Na mimi nataka kuwathibitishia ndugu zangu wa Mwanza, tuliyoyaahidi hata yale ambayo hatukuyaahidi tutayatimiza kwa spidi kubwa sana, kwa sababu changamoto za Watanzania tunazifahamu. Na kwa ndugu zangu wana Mwanza, Tanzania tumekuwa na historia ya kuachia angalau watu kufanya kazi yale walioyapanga. Katika kipindi cha miaka 5 nimejifunza mengi zaidi. Baba wa taifa mlimpa miaka 20 na kitu. Mzee Mwinyi mkampa miaka 10. Mzee Mkapa ametangulia mbele ya haki mkampa miaka 10. Mzee Kikwete mkampa miaka 10. Mimi nimetumikia miaka 5. Msinipime kwa miaka 5 na mimi mnipime kwa miaka 10. Mtanipima kwa miaka 10? Mtanipima kwa miaka 10? Ndiyo maana ninawaomba kura sana ndugu zangu wana Mwanza, ili tuweze kutengeneza Tanzania mpya. Wakati mmenichagua, Tanzania ilikuwa inahesabika ni nchi maskini. Katika kipindi kifupi tu cha miaka 5, Tanzania imevuka kwenye level ya nchi maskini na kuwa nchi ya uchumi wa kati. Nipeni tena miaka 5, sijui tutaenda kwenye uchumi wa katikati, kwa sababu ninaamini kwa nguvu zenu, kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu na kwa nguvu za hawa wabunge wa CCM pamoja na madiwani wa CCM, nina uhakika tutafanya maajabu. Hili nataka kuwathibitishia kabisa ndugu zangu, kwa sababu tumeonyesha yaliyofanikiwa katika kipindi cha miaka 5. Meli hazikuwepo Ziwa Victoria, zimekuwepo. Treni ilikuwa haiendi Moshi wala haiendi Arusha, imeanza kwenda Moshi na Arusha. Ndege hatukuwa nayo hata moja. Tale tamani la togobwa na tondege motononi. Ndege yetu ya taifa letu hatukuwa nao. Leo tuna ndege za kila aina zinaenda mpaka Ulaya. Treni tulishindwa kujenga, leo tunajenga treni. Hata reli ya zamani narrow gauge, treni ilikuwa inakuja kwa kusuasua, tumeanza kufufua. Ndugu zangu wana Mwanza, tuaminini tukafanya maajabu katika kipindi cha miaka 5. Wangapi watanipa jamani? Hebu tunyoshe mikono hivi kabisa mpaka tushangilie kabisa. Mwanza moto, Mwanza moto! Mwanza moto, Mwanza moto!
Wanaosema watanipa kura waseme ndio. Narudia tena kwa sauti kubwa ili wanafiki waipatepate huko. Wanaosema watanipa kura waseme ndio. Wanaosema hawatanipa kura waseme sio. Waliosema ndio wameshinda. Asanteni sana watu wa Mwanza. Wangapi watawapa waheshimiwa wabunge wa Mwanza? Naomba wabunge mje hapa mbele.
CCM, CCM. CCM, CCM.
Haya, nitawaita mbunge mmoja mmoja na waheshimiwa madiwani wote mje msimame hapa chini. Tunamalizia malizia ili baadaye tupige miziki tucheze mpaka mili ifurahi kabisa. Haya, ninaanza kumuita mmoja, mgombea ubunge wa Buchosa. Taja jina uombe kura.
CCM oye!
Najua mmeshajieleza, kwa hiyo ni kutaja jina na kuomba.
Magufuli oye! Naitwa Eric Shigongo James, ni mgombea wa ubunge jimbo la Buchosa. Naomba kura nyingi za kishindo kwa rais wa mgombea wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli. Naomba kura nyingi za kishindo kwangu mwenyewe Eric Shigongo, mgombea wa ubunge wa Buchosa.
Haya, wangapi watampa Shigongo? Ninamwombea kura kwa wananchi wa Buchosa kule, wampe kura Shigongo kwa ajili ya maendeleo ya kweli ya Buchosa. Shigongo oye! Haya, nataka wenye majimbo kwanza. Haya, nenda pale. Hawa wengine wane ni wa viti maalum, nao ninawaombea kura, wao wameshashinda shinda.
CCM oye! Kwa heshima na taadhima Watanzania wote wa Mwanza na nchi nzima, jina langu naitwa Angeline Sylvester Lubala Mabula, mgombea wa jimbo la Ilemela. Ninaomba kura zote tarehe 28 kwa Dr. John Pombe Magufuli, tarehe 28 huyo mwezi wa 10 kwa mimi Angelina Mabula, tarehe 28 mwezi wa 10 kwa madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi.
Wangapi watampa Angelina Mabula?
CCM oye!
Shangilia kwa Angelina Mabula. Haya, taja jina lako.
CCM oye! Kwa majina naitwa Kasalali Emmanuel Mageni, ni mgombea wa ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Sumve. Wanamwanza, naomba mkipe kura Chama cha Mapinduzi, mkatuchagulie rais wa viwango, mumpe mitano tena John Pombe Joseph Magufuli.
Wangapi watampa Kasalali? Nataka kwenye jimbo la Sumve tumemleta Kasalali nanga na Kabusalali, mumchague akawakilisha hilo jimbo. Kasalali oye! Haya, Mabula.
Naitwa Stanislaus Mabula, mgombea ubunge wa jimbo la Nyamagana jijini Mwanza. Naomba kura zote za kishindo tarehe 28 kwa Dr. John Pombe Magufuli. Tuendelee kufurahia mema ya nchi. Naomba kura zote za kwangu mimi mwenyewe mpaka zikamwagike. Naomba kura zote za madiwani wa CCM tarehe 28.
Wangapi watampa Mabula?
Mungu awabariki.
Ninamwombea kura Mabula, mumchague kwa ajili ya kipindi kingine tena kuongoza. Anayefuata.
Magufuli oye! Ndugu wananchi, ndugu wa Tanzania, ndugu wana Mwanza, naitwa Mansur Sharif Jamal, ni mbunge wa jimbo la Kwimba.
Kwa heshima na taadhima, naomba kura zote kwa Watanzania wote za ndio kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli tarehe 28. Naomba ndugu zangu kura zote za ndio kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mgombea wa CCM. CCM oye!
Wangapi watampa Mansur? Nataka wanakwimba na mwombea kura Mansur akaendelee kutekeleza miradi yote iliyobaki na iliyomo kwenye ilani ya uchaguzi.
Asante.
Mansur oye! Anayefuata
CCM hoye! Ndugu wana Mwanza, kwa yale aliyofanya Mheshimiwa Rais, heshima pekee ni kumpa kura zote Dr. John Pombe Magufuli aendelee kulitawala taifa letu. CCM hoye! Naomba kura zote kwa Dr. John Pombe Magufuli ili aendelee kuwa rais wa nchi yetu. Asanteni sana.
huyu ndugu Mnyeti ameshapita bila kupingwa kule Misungwi, ndio maana ananiombea kura mimi pamoja na madiwani. Asanteni sana.
CCM oye! Ukiona mtu ananawa, kafika hotelini ananawa na sabuni kala keki, ujue ana matatizo kwenye kichwa yake. Tanzania tuna keki, hainawiwi sabuni. Magufuli oye! Naombeni mchague Mheshimiwa John Pombe Magufuli amalizie kazi. Naombeni kura zenu. Mimi ni mgombea ubunge wa jimbo la Sengerema, naitwa Comrade Tabasamu. Naombeni kura zenu.
Watu wa Sengerema wangapi watamsalimu Tabasamu? Mtabasamu kwa maendeleo. Tabasamu wa Sengerema oye!
Asanteni sana.
Anayefuata Chikaka.
Naitwa Joseph Michael Mkundi. Kwa heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa, naomba tarehe 28 mwezi wa 10 tumpigie kura nyingi sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ili aendelee kuwa rais wetu. Mnipigie kura mimi ambaye ninagombea jimbo la Ukerewe, lakini na wagombea udiwani wote kupitia Chama cha Mapinduzi.
Wangapi watamchagua ndugu Mkundi mchapakazi kutoka Ukerewe? Naomba namwombea kura ndugu Mkundi apewe kura za kutosha kwenye jimbo la Ukerewe.
Magufuli oye! Naitwa Kiswaga Bonaventure Desteri, mgombea ubunge jimbo la Magu. Naomba tumpe kula nyingi Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu kazi yake tumeiona. Magufuli oye! Na mimi mnipe kura nyingi kule Magu kwa sababu kazi imeelezeka kule Magu na madiwani wangu. Mungu awabariki sana.
Wangapi watamchagua ndugu Kiswaga aswage maendeleo? Msalimu, taja jina haraka haraka.
Magufuli oye! Mwanza safi! Kwa majina naitwa Ngwasi Damas Kamani, ni mgombea ubunge viti maalum kupitia kundi la vijana. Kwa yale aliyotufanyia mgombea wetu Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, shukrani pekee tunayoweza kumpa ni siku ya tarehe 28 mwezi wa 10 kupiga kura za ushindi kwa Chama cha Mapinduzi kwa wagombea wetu wote, ili tuwaoneshe mawakala wa mabeberu na mabeberu wote kwamba Watanzania ni wazalendo na nchi yetu haiuzwi. CCM oye!
Oye, haya, haraka haraka taja jina tu.
CCM oye! Mheshimiwa John Pombe Magufuli oye! Kwa majina naitwa Furaha Matondo, ni mbunge mteule wa viti maalum mkoa wa Mwanza.
Haya, mmemwona Furaha Matondo.
Kwa heshima kubwa na unyenyekevu.
Haya, asante sana. Ehe, taja jina tu.
CCM oye! Magufuli oye! Kwa majina naitwa Kabula Enoch Shitobelo, ni mbunge mteule viti maalum mkoa wa Mwanza.
Haya, mmemwona Kabura. Haya, anayefuata umeshaniombea.
Namwombea kura Mheshimiwa Rais, kura zote za ndio.
Haya, sogea na wewe, muda watu wanataka muziki haraka haraka.
CCM oye!
Oye,
Magufuli oye!
Kwa majina naitwa Mary Masanja, naomba kura za ndio kwa mheshimiwa.
Aya, Mary Masanja ameshaniombea kura. Masanja oye! Ndugu zangu, kama mnavyoona wako wagombea udiwani wako hapa wanaowakilisha katika mkoa wa Mwanza. Ninawaomba sana siku ya kwenda kupiga kura msiwaache hawa madiwani, kwa sababu katika ilani ya uchaguzi inazungumza juu ya kutuma fedha nyingi kwenye halmashauri zetu, na hawa ndio wasimamizi wa fedha na mifuko hiyo inayotumwa kwenye halmashauri. Tunaomba mtakaponichagua mimi, mtakapochagua wabunge, mnichagulie pia waheshimiwa madiwani. Nina uhakika maendeleo yataenda kwa nguvu sana. Nilivyokuwa nikija jana kule Kisesa na Igoma, nilivyoona hata mapokezi niliyoyapata, nafikiri nilichanganyikiwa kidogo. Nikaahidi, na leo nataka niahidi hapa kwamba Mwanza, jiji la Mwanza lina wilaya mbili. Tukishamaliza mchakato wa uchaguzi, nitaongeza wilaya nyingine ya tatu katika jiji la Mwanza. Watakao kwenda kusimamia mgawanyo huo na mipango hiyo ya jiji jipya la Mwanza ni madiwani na wabunge. Ninaomba mnirudishie hawa madiwani wa CCM ili msije mkaleta wengine wakapinga mipango mizuri ambayo tumeiplani kwa ajili ya jiji la Mwanza. Madiwani, mnyoshe mikono basi juu. Naomba mrudie maneno haya nitakayoyasema. Sisi wadiwani wa Mwanza tunaomba kura kwa wananchi wa Mwanza wa vyama vyote.
Vyote.
Tutakapochaguliwa kuwa madiwani,
Tutakapochaguliwa kuwa madiwani,
tutahakikisha tunamtanguliza Mungu katika kazi zetu
tutahakikisha tunamtanguliza Mungu katika kazi zetu.
na tutakemea dhuluma katika halmashauri zetu.
Tutakemea dhuluma katika halmashauri zetu.
Mungu tusaidie.
Mungu tusaidie.
Wangapi watawapa madiwani wangu hawa ndugu zangu? Ninawaombea kura madiwani. Asanteni sana waheshimiwa madiwani, asante sana. Namalizia neno la mwisho, narudia kuwashukuru sana wana Mwanza. Kimbunga kilichotokea hapa siwezi nikakisahau katika maisha yangu. Ninabaki na deni kubwa kwenu. Mimi, wabunge, madiwani, tutakuwa na deni kubwa kwenu la kufanya kazi. Tunashukuru sana kwa sababu mmetuamini. Tunashukuru sana kwa sababu mmeonyesha upendo wa pekee. Ninawashukuru sana viongozi wa dini kwa jinsi walivyojitoa kutuombea na kuliweka taifa hili mikononi mwa Mungu. Ninawashukuru wananchi wengi, nimeona sura nyingi. Nimefurahi pia kumuona Profesa Costa Mahalu ambaye yuko hapa na wengine wengi. Nimefurahi kuwa nyumbani. Ninamalizia nikimuomba Mungu atusaidie katika tarehe 28. Kila mmoja wetu akaguswe, tukachague maendeleo. Ninawaomba wana CCM wote, ninawaomba wana Chadema wote, ninawaomba wana CUF wote, ninawaomba wana ACT wote, ninawaomba wana NCCR Mageuzi wote, ninawaomba watu wote wa vyama vyote wa Tanzania wote, tarehe 28 mkatupe kura za kishindo ili tukaongoze taifa hili katika kipindi kingine cha miaka 5. Asanteni sana na washukuru na washukuru na washukuru sana. Are serema, are serema. Hebu tunyoshe mikono kabisa juu juu yote. Are serema, are serema. Mwanza serema, Mwanza serema. Asanteni sana. Makora mno, amang'ana mazomu, amang'ana mbuya, erokamano, makondia sana. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Naomba wote tupunge mikono juu namna hii kama sehemu ya kusema asante kwa hotuba nzuri na ya kihistoria. Magufuli oye! Naomba wale wote tarehe 28 watakaojitokeza na kuweka kura nyingi za Rais Magufuli, wabunge na madiwani, hebu tuweke mkono juu namna hii. Magufuli oye! Kusindikiza hotuba nzito nzuri yenye maono kwa taifa letu aliyoitoa ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mgombea wa CCM kwa nafasi ya urais, mwenyekiti wa CCM na rais wa nchi yetu. On the stage, DJ, niletee mwanadada mdogo mwenye mafanikio makubwa kabisa kutoka kwenye familia ya WCB, ni Zuchu.
Sema waya! Sema waya! Sema wa yo! Sema wa yo! Tunaimba wote, si ndio? Hey! Hunywi maji yakapita, nikiguna ushafika.